Fahamu nguvu ya udongo katika tiba na afya. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Udongo ni maisha. Udongo ni uhai. Biblia inasema tumeumbwa kwa udongo. Mimea yote inayotupa msosi, hewa safi na tiba inategemea udongo. Bila udongo hakuna chakula. Vitu vyote vyenye thamani vinahifadhiwa udongoni. Kuanzia mafuta, madini, maprofesa, matajiri, viongozi mashuhuri, manabii na mitume wa Mungu na mainjinia walioaga dunia wametulia zao udongoni. Yawezekana hapo uliposimama alizikwa nabii, alizikwa profesa, alizikwa bilionea. Imelala dhahabu, kuna mafuta, ukichimba unatajirika. Aise, ardhi usichukulie poa kabisa. Kuna siri nyingi kwenye udongo huu. Udongo ni tiba. Wazee wa zamani walitibu vidonda na magonjwa kibao kwa kutumia udongo. Nakumbuka hata sisi utotoni ukijikwaa uliweka udongo kwenye kidonda. Damu inaganda, baada ya siku 3 kidonda kinakauka. Ukibandua umepona. Yesu alimponya kipofu kwa udongo. Alitema mate kwenye udongo, akatengeneza tope akampaka yule kipofu machoni. Kipofu akaona. Soma Yohana 9 mstari wa 6 hadi wa 7. Na wewe una stresi zisizoisha. Anza kutembea peku, zitaisha. Una hasira za mkizi, tembea peku. Huna usingizi mzuri, tembea peku. Miguu yako inawaka moto, tembea peku. Una presha inakusumbua, tembea peku. Tembea peku hata mara 2 kwa wiki. Kama huwezi kutembea kila siku kama Mrisho Mpoto Tanzania. Ukifanya hii kuwa tabia yako utaepuka magonjwa kibao. Zunguka zunguka hapo nyumbani kwako tu, hata kwa nusu saa inatosha. Usiende peku kazini, watakuita mchawi upate shida. Oh, shauri zako. Wazungu wanajua siri ya kutembea peku na wanaifanya sana. Wanaita grounding. Ni sehemu ya utamaduni, maana wanajua hata wakija huku utawakuta peku kwenye fukwe za bahari, wanatekenywa na mchanga. Tena wanashinda na vichupi. Wanatekenywa mwili mzima, ule mtekenyo ule ndo dili kubwa. Wataalamu wanasema baada ya kula usiku usilale bila kutembea peku, utekenywe na udongo. Zunguka nyumba yako peku. Kanyaga udongo, sio pavings. Ule mtekenyo unaopata kwa kukanyaga punje za udongo na vimchanga mchanga unashtua mifumo ya mwili wako. Nusu saa kwa siku inatosha sana. Kutembea peku hukuweka mbali na magonjwa ya figo, presha, kisukari na uchizi pia. Tembea peku ushangae maajabu ya Mungu. Hata furaha yako itaongezeka ghafla binivupu yani. Zile tabia za kitu kidogo unawaka kama mweu zitaisha zenyewe. Mgusano wa ardhi na nyayo za miguu mara kwa mara unasababisha kila kiungo cha mwili kufanya kazi yake vizuri. Viungo vyote vya mwili kuanzia moyo mpaka macho vimeunganishwa na nyayo za miguu. Lengo ukanyage ardhi ukutane na nguvu ya Mungu kupitia udongo. Ndiyo maana mchawi akikamata nyayo zako umekwisha. Uhai wa binadamu uko kwenye nyayo za miguu, ndiyo maana hata wakunga kama mtoto akichelewa kulia wanasugua nyayo au kuzipigapiga kidogo, na mtoto kuanza kulia na kuhema na mifumo yote ya mtoto kuanza kufanya kazi. Ardhi inaongea, inahisi, inaishi. Ardhi ni hai, ina nguvu anazohitaji binadamu ili awe salama.
Kama hujui usibishe kichwa kichwa tu, maana utaendelea kuwa mjinga. Ukitembea peku sio tu nyayo zinaimarishwa na kuwa ngumu kama kiatu, bali hata viungo vingine kama ubongo, moyo, maini, figo, misuli, mifupa mwilini pia vinaimarika kwa uwiano huo huo. Usifanye utani na hili. Angalia afya ya mwili na akili ya watoto wanaocheza ardhini bila viatu. Halafu walinganishe na watoto wako ambao ukikuta wanacheza peku unawapiga, kwamba wanachezea uchafu. Yaani ardhi unaita uchafu na wakati wenzako wanaibusu. Ardhi inayekupa chakula unaita uchafu. Ardhi inayekusitiri siku ukifa unaita uchafu. Hebu muombe msamaha Mungu wako kwa dhambi hii kubwa. Lakini pia hata kiroho kuna connection kubwa sana kati ya Mungu na mwanadamu kupitia ardhi. Maombi unayofanya umekanyaga ardhi ukiwa peku yana nguvu sana. Ndiyo maana wazee wetu walipanda mlimani kuomba. Huko walienda peku. Sehemu za kuabudia unatakiwa kwenda peku. Tenga sehemu yako maalumu ya kuongea na Mungu ukiwa umekanyaga ardhi peku. Mungu anataka hivyo. Hata Musa alipokutana na Mungu alimwambia avue viatu. Kwa nini msikitini hawaingii na viatu? Usipojua nguvu ya ardhi utapitwa na mengi. Bi Kidude wa Zanzibar alipoulizwa nini siri ya kuishi maisha marefu, alisema yeye havai viatu kwani kuvaa viatu ni chanzo kikubwa sana cha matatizo mengi na ambayo yanapelekea kufupisha maisha yetu ikiwemo maradhi. Alisema unapotembea peku unaunganishwa moja kwa moja na nguvu ya asili ya uumbaji ambayo inakupa faida na kuishi kwingi. Mrisho Mpoto anakuambia ili uwe na akili lazima ukanyage chini. Ili uishi muda mrefu lazima ukanyage chini. Anasema watu wengi siku hizi hawana akili kwa sababu mwili unakosa connection na udongo. Yaani unakuwa mburura. Kutembea peku kunamsha akili. Piga picha enzi zako unakwenda shule peku ulivyokuwa unavunja hesabu na English. Sasa angalia watoto wetu wa leo, akili zimelala kweli kweli. Mwalimu mmoja anauliza watoto, who is absent today? Watoto wanajibu me, me. Swali linasema nani hayupo shuleni leo? Vitoto vinajibu mie. Unaweza kudhani utani, kumbe ndo akili imeishia hapo. Mrisho Mpoto anakwambia watu sasa ni dhaifu mno kwa sababu ya kujitenga na ardhi. Hakuna mwanamke anaweza kuzaa watoto 12 kama zamani. Watoto wawili tu wamezeeka. Hata vijana wa siku hizi nani wa kumudu wake 12? Kamoja tu hoi. Utamwalamu kutembea peku ni msemo wa huko Komoro, kwamba tunaona fahari kutembea peku kwenye marumaru kuliko kutembea peku ardhini. Kwanza tiles ni hatari, zinaleta ugonjwa wa miguu. Leo watu kibao wanaumwa miguu. Hivi umewahi hata siku moja kuibusu ardhi? Vipi kuiombea je? Hujafanya kwa sababu hujui siri. Mzazi mwingine akikuta mtoto anacheza peku anampiga. Viongozi wakubwa wa kidini na kisiasa duniani pote wanaolijua hili. Wakifika sehemu hubusu ardhi. Mahusiano mazuri na ardhi ni siri ya maisha. Dunia ina mengi, usikae mbali na muhenga wa karne ya 21. Kama kuna kitu umepata kwenye makala hii, basi changia kazi za muhenga kwa M-Pesa. Anza na alama kujumlisha 255 753 665484. Kama hujapata kitu, kausha kimya kimya, usinitangaze.
Cheers, wako ni Mwalimu Denis Mpagaze Muhenga wa karne ya 21. Mimi naitwa Ananias Edgar.